Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Mpenzi mtazamaji, nikubalini kusalimu tena asubuhi ya leo. Ni siku ya Jumanne, siku ambayo tunayengojea mwili wa mwenda zake kijana Jeremiah. Sijaongea moja kwa moja kumuhusu kijana huyu, na kuna wengi, unajua mtandao na mambo mengi sana. Kuna wengi ambao wanauliza kwamba tuna uhusiano upi na kijana huyu Jeremiah. Uhusiano ulioko ni kama kijana wangu kabisa, kwa sababu siku ya kwanza kabisa niliposikia kwamba ana tatizo la sickle cell anemia, huu ndio wakati ambapo tulitafutana, nikamwambia kwamba ningeweza kukusaidia, tusaidiane kwa njia moja ama nyingine. Nikamweka hewani na wengi wa Samaria wakajitokeza wakaweza kumsaidia huyu kijana Jeremiah. Najua kuna marafiki wengi wengi sana ambao wamefanya kazi nzuri sana katika boma la kijana huyu, na langu ni kusema kwamba wacha Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Imenifanya nije leo hewani, sababu leo ni siku ya msafara toka Nairobi. Mwili unatolewa Jiromo moja ili uje hapa Kisii, na nikaona ni vema nipate kuzungumza nawe siku ya leo, kwa sababu kwenye zile vikundi ambavyo tumetengeneza za WhatsApp, mazishi yakiisha wengi watatoweka hewani, wata left, na basi na mimi kuwarudishia asante kwa yote ambayo mmekuwa mkitenda. Nataka niwashukuru wale marafiki wa kwanza kabisa ambao nilipoweka clip hewani waliguzwa sana na wakasema kwamba wataka kusimama na kijana wa Jeremiah, na muda mrefu sana mmekuwa mkituma pesa na basi na kuchoka, kwa sababu ni mara nyingi sana nimeweka clip zake akiwa hospitali, na hamjachoka kutuma pesa. Mimi nasema asante, na ni Mungu tu atakayewabariki. Kile ambacho tunafanya hapa ni kazi yake Mwenyezi Mungu na ni wito. Acha niseme ni wito kwa sababu ni nadra sana kusema kwamba umejinyima mkate, umeacha kazi zako uje kumfanyia mtu ama uje kupeana pesa kusaidia mtu. Ni wito, na nasema kwamba Mungu aliye juu awabariki. Ni mengi sana mmetenda katika runinga yetu ya Mwamogusii TV, na mimi nasema kwamba Mungu ana kila sababu ya kutuunganisha ili tupate kuyaweka hewani wale ambao wana matatizo kama hayo wapate kusaidika. Sasa ratiba, nilikuwa nataka nikupe ratiba kidogo kwamba mwili watoka leo Jiromo uje moja kwa moja tupokee Kisii, alafu kisha twende moja kwa moja mpaka kule kwa kina Jeremiah. Wengi ambao hawajui njia ya kupita, kuna njia mbili unaweza kaingilia barabara ya kwenda Menyingwa, na pia kuna barabara ukienda ufike Kiogoro Otamba. Pale Otamba kuna hiyo ram mpya ambayo imetengenezwa. Teremka I think for about 2 kilometers, ukifika Nyagesa hapo tukiulizia kwa kina Jeremiah utaweza kupatiwa mwelekeo. Nilikuwa nataka tusaidiane mwelekeo kidogo, kwa sababu kuna wengi ambao wanapiga simu na saa zingine simu yangu ina jam, siwezi labda nikakujibu, na labda uko kwenye njia umezubaa na wataka kwenda kwao kuhudhuria mazishi yake. La pili, nataka nishukuru makundi yote ya WhatsApp. Tuna makundi matatu sasa hivi. Kundi la kwanza lile ni lile ambalo Jeremiah alitengeza mwenyewe la kumsaidia madawa. Hilo ndilo kundi ambalo tuliweza kuendeleza, na baadaye tukatengeza branch ya kundi lingine la pili, na baadaye tukatengeza la tatu. Kwenye kundi hili, makundi haya kuna watu karibu 600, wote siwajui, lakini mliposikia kwamba kijana ameaga mlijoin na mkaweza kufanya mchango wenu. Watu wamechanga kweli kweli, na nataka niwashukuru kwa hilo kwamba Mungu aliye juu apate kuwabariki. Kama ilivyo kawaida ni ile kwamba tukimaliza mambo kama haya tunakosa kusema asante kwa wale watu ambao wamefanya hii shughuli yote kufanikiwa. Hii pesa ambayo umekuwa mkitoa hatujaiweka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tukishughulikia, na sijakuwa mie peke yangu, nimekuwa na wenzangu ambao tumekuwa tukishirikiana kama James Mwibrania of Egesa FM, Paulo Mbaki, kiongozi mzuri, na kuna Douglas Otiso, kuna Lydia Scarlett Nyairabu, kuna Edina, kuna wengi kama Jared Ontita, kuna wengi sana ambao tumekuwa tukishirikiana katika mambo haya kuhakikisha kwamba shughuli yake Jeremiah imekuwa vema. Pesa itatumika baadhi kwenye vyombo, itatumika kwenye tenti, itatumika kwenye chakula na vitu vingine. Kulikuwa na upungufu kidogo, choo ilikuwa imetengezwa, kwa sasa mna choo tena nzuri, na kuna nyumba maana ambapo ilikuwa imebaki chini, haikuwa imefanyiwa, haikuwa imewekwa floor, ikawekwa kuta. Kuna mahali ambapo zilikuwa zimebaki zikatengezwa. Kwa sasa boma liko sawa kabisa. So nataka kuchukua fursa hii kwa sababu jinsi ambavyo program ziko, huenda ikawa nisipate nafasi ya kuja hewani moja kwa moja kusema asante kwa yote ambayo mmetenda. Nikaona kwamba acha nichukue nafasi hii niwaambie kwamba asante sana kwa yote ambayo mmetenda, na Mungu aliye juu ndiye mwenyewe atakayewabariki. Kila ambacho tunatoa kidogo, sisi tunaona kwamba ni kidogo, lakini to somebody it means a lot. So may the Lord bless you, my brothers, my sisters, wale ambao umejitolea kusaidia kubeba mzigo huu, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Kuna dada ambaye tumekuwa tukishirikiana sana, na saa zingine majina yakitumwa huenda ikawa kwamba niko busy, yeye ndiye amekuwa akinikumbusha kwamba kuna jina hala hapa hatuja update. Dada Magi, may the Lord bless you. Jeremiah alikuwa akupenda sana, Jeremiah alikuwa anakuhenzi sana, na nashukuru kwa yote ambayo umeweza kutenda, nashukuru kwa bidii ambayo umekuwa nayo kwenye group. James Umeberania, may the Lord bless you to be the control of this thing, na tunaenda kumaliza vizuri. Na pia kuna ndugu ambaye niliyemtaja kwenye hizo clip zingine ambaye anaitwa Beto Yakuma. Beto Yakuma, asante sana brother kwamba mliweza kukuja pamoja kukusanya hela kidogo, tukaweza kuanzisha mambo na mradi wa kutengeza nyumba. Ilikuwa imeanzishwa na Smile Foundation. Smile Foundation ni kikundi chetu. Mungu awabariki sana sana sana, kwa sababu yale ambayo mmetenda ni Mungu. Mimi sometimes huwa natumika tu kama chombo. Baadhi ya vitu zingine sio mimi nafanya, ni wale watu ambao wanafanya. Mimi natumika tu kama chombo cha kufikisha ujumbe. So Mungu akubariki sana kwa yote ambayo umetenda, Smile Foundation, Beto Rakuma kwa kazi nzuri. May the Lord bless you. Pia kuna mpango, kuna wazungu ambao walisema kwamba wataka kupata information ya kijana ambaye ni ndugu ya Jeremiah ambaye kuna tatizo kama la Jeremiah. Wanataka wapate information yote jinsi ambavyo amekuwa akitibiwa madawa yale, na waone kama wanaweza kusaidia kumpeleka huyo mtoto nje za nje ili apate matibabu kamili yale ambayo yatamsaidia. So Petwel, I think we're working on that tomorrow, tupate picha, tupate information yote, kwa sababu mama hakuwa Kisii, mama alikuwa Nairobi, na yeye ndiye ako na information yote ya kijana ambaye ndugu Jeremiah ambaye ako na ugonjwa kama wa Jeremiah. So may the Lord bless you Petwel, na kama kuna wengine nao mtaguzwa, mseme kwamba mnataka kusimama na matibabu ya huyu kijana mdogo ambaye ako na shida kama Jeremiah, mlango uko wazi, namba ya mamake ipo, namba ya babake ipo, namba ya ndugu zake ipo, muweze kuwasiliana, muweze kusaidia familia hiyo ambayo imekumbwa na changamoto la sickle cell anemia. Sina mengi ya kusema, lakini langu nilikuwa nataka tu niwaambie asante kwa yote ambayo umetenda tangu tuanze, tangu mliposikia kwamba Jeremiah amekufa na mpaka wakati tunaenda kufika tamati. Ningependa kuambia wote asante sana. Ndugu zetu walioko nchi za nje, mmekuwa mstari wa mbele sana sana pindi tunapoheka clips hapa, mnaguzwa sana. May the Lord bless you. Kuna baadhi pia ya Wakenya hapa ambao wako mstari wa mbele sana kama Mama Magi, kuna mama wengine wengi sana walioko huku, wengine wako Nairobi. Nyote na wahenzi ndugu zetu walioko hapa na ni mashabiki wazuri wa Mwamogusii TV. Nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Kila mara nasema kwamba hii TV ni TV ya watu, si kitu ambacho nakimiliki kinisaidie mimi mwenyewe, ni kitu ambacho kimekuja kitusaidie zote. Pindi tunapokuwa na matatizo katika jamii, tunakuja pamoja na tunaweza kutafuta suluhu. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo tushafanya na hatuko kwamba tuko katika sehemu moja, tunaenda kule popote ambapo kumetokea na tatizo na kuweza kusaidia kushirikiana. Tukiyafanya mambo haya, Si wengi wanayapokelea kwa njia ambayo ni positive, wengi wanayapokea kwa njia ambayo ni negative. Ndio maana unaona kwamba wakati mwingine tunaenda mbele, wakati mwingine tunaenda nyuma, kwa sababu people talk a lot, watu wanaongea mengi sana. Na wengi wale ambao wananitia moyo napoangalia history ya Yesu Kristo, pindi anapokuwa kwamba akisonga sana alipata maadui wengi sana. Akifanya hili, Mafarisayo waliinuka juu yake. So Mafarisayo wale ambao mko pale kutupa moyo, kujaribu kusambaza jina, basi na nyinyi ni watu wa maana sana, kwa sababu msipoongea hakuna mtu ambaye ata recognize our presence. So wale ambao wako wanachukulia mambo yote ambayo tunafanya positive na wale ambao wanachukulia negative, nyote mnakubalika katika Mwamogusii kwa sababu tunasaidiana. Mkijaribu kupumua kutoka side hii na wengine wanajaribu kujenga side hii, unaona hivyo inafanyisha kazi, tunakuwa kwamba kazi inakuwa virahisi, kwa sababu mfurutano ndio watu wanakuja kuelewa kwamba kuna kakitu hapa. Na wengi wakasema kwamba ukiona mti ambao unarushwa mawe, huo mtu na matunda mazuri, kwa sababu mti ambao huna tunda hata moja, hamna mtu ambaye ako na haja na huo mti. So wenzangu, wacha Mungu awabariki, na likitokea jambo ambalo linahitaji msaada, tusaidiane ili tupate kulitafutia suluhu la kudumu. Wacha Mungu awabariki sana. Sasa la mwisho ni katika barabara ambazo tunapita kwenda wakina Jeremiah. Barabara si zote ambazo siko nzuri, lakini tukitumia barabara ya Kiogoro Utamba, uende 2 kilometers Nyagesa, uteremuke tu kidogo ingie kwa kina Jeremiah, I think hiyo barabara I can prefer it, inaweza kuwa nzuri, lakini kukinyesha ni mbaya, ni mbaya sana. Na muomba Mwenyezi Mungu kwamba apate kushikilia anka hiyo siku, na hata leo msafara ukija iwe kwamba barabara haina mvua, kwa sababu mvua iko kule ni mingi na barabara inateleza, matope ni mengi. So wacha Mungu ashikilie anga kwa hizo siku mbili, hizi siku mbili ambazo tuko nazo, ili tupate kumaliza shughuli hii vizuri. Kuna rafiki ambaye bahati nzuri amekuwa akisupport Jeremiah na alikuwa hapa Kenya, akaniomba kwamba tupate kwenda kule jana, so nikaweza kumpeleka, ambaye ndugu anaitwa Douglas King. Ni ndugu mzuri sana na amejaribu kusimama nasi kama waimbaji. Tukaenda kule, ile mvua ilituchapa huko, uwezi ukaamini. Kwa bahati nzuri nilikuwa na kijana wangu ambaye ni mchukua picha, akaweza kuchukua baadhi ya picha za mvua jinsi ambavyo ilivyo tuchalaza hapo. So nataka nikuonyeshe baadhi ya picha na kukudhahadhari kwamba ukija make sure kwamba umebeba jacket, umebeba gumboot, na pia kama kuna ile kepo ya kufuta magari uwe nayo in case upatikane kwenye mambo kama haya. So nataka nikupe hizi picha mbili tatu, kaangalie jinsi ambavyo barabara zilivyo. Ukija usije ukakwama. Kama unaaminia gari yako vizuri, uende mpaka nyumbani. Kama uamini gari yako vizuri, basi uiache mbali, uchape mguu ndio urahisishe mambo. Otherwise, may the Lord bless you. Acha tufanye, tunategea mwili toka Nairobi, tufanye shughuli hii kwa ya Jeremiah kwa njia nzuri. Najua kwamba Mungu ataweza kuonekana pale. Na wale ambao mmekuwa mkisupport, msione kama msaada umeisha. For now let us be continuous to help the family. Kijana mdogo mpeke pale, na pia tumsupport na madawa, na najua kwamba Mungu atatenda jambo ambalo ni nzuri. Nakupa hizi picha mbili tatu. Na kama kuna wale ambao umechelewa labda kutuma pesa, umeguzwa na unataka kutuma pesa, bado line iko wazi, tuma. Hata kama shughuli zinaendelea, baadhi ya vitu zimefanya, pesa ambayo itakayosalia na itatumika katika familia. When I handle this money, it is not me alone. Na kuna group ya WhatsApp ambayo ina reflect kila kitu. Pesa zote zitaweza kwenda kwa familia. Kuna baadhi ya watu wanapiga kelele sana, wazuri sana kwa kupiga kelele, wazuri kwa kupiga kelele, lakini ukiangalia kwenye list hata hajatoa chochote. But akiwa kule nje ndiye mtu wa kwanza kabisa kusema kwamba hatujaona kama pesa imetumika vizuri. Sasa pesa itatumikaje vizuri wewe mwenyewe hujatoa, hujafika kwenye familia usikii kama inalalamika, lakini ni yale mambo tu ya barabara njiani, kukosa kazi ya kufanya na kufuatilia fuatilia tu mambo ambayo hayana msingi. Wacha Mungu akubariki na kupa picha. Kesho tukutane kwa kina Jeremiah pale Nyagesa. Nimekuambia kwamba pita Kiogoro, vika Utamba, teremuka 2 kilometers, ingia tu hapo Nyagesa, ulizia kwa kina Jeremiah. Ni mtoto ambaye anajulikana sana, utafika salama. Mungu aliye juu Apate kukubariki. Bado nakuletea vingi vipindi vingi sana kwenye runinga yetu Mwamogusii TV. Endelea kutufuatilia na usikose kusubscribe. Na kwa sasa nilikwambia kwamba tukifanya kama mambo ya streaming, kwa wale ambao wanataka kuangalia kesho moja kwa moja mambo tukifanya streaming hata leo kuanzia saa 8, ingia kwenye channel mpya ya Mwamogusii TV. Hii ya sasa ni Province Out of Visual TV, lakini sasa kwa sababu tunataka kuhamishia vitu kwenye Mwamogusii TV, tunataka wewe pia uhame na sisi, tusikuache hapa, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanatufuatilia kwenye mazungumzo yetu ya moja kwa moja asubuhi, jioni, na mumetukosa, mnauliza tulienda wapi, tulifunga kituo ama tulifanyaje? Kituo kipo, lakini tulihamisha live ikaenda kwenye Mwamogusii TV. Kwenye simu yako tafuta Mwamogusii TV, subscribe hapo chini na usikose kugusa kidude kile cha kengele ili kupate kukupa notification pale tick mahali ambapo inasema kwamba you want to receive all the notification, yeah, weka tiki hapo upate notification zote. Tuko hewani 24/7 toka asubuhi mpaka jioni mpaka che, vipindi vyote viko pale. So tafuta Mwamogusii TV upate kusubscribe, ndio channel yetu, na siku sio mingi ambazo zimesalia tukuletee channel yetu kwenye TV yako ya Go TV. Tunaendelea kung'ang'ana, Mwenyezi Mungu hajatuacha, anaendelea kutubariki. Na asante sana kwa maombi yenu. Wengi wanasema Deno ubarikiwe, Deno ubarikiwe. Hakika nimeona mkono wa Bwana na Mungu anaendelea kunibariki. Na nikibarikiwa, jua kwamba hata wewe utakuwa umebarikiwa. Mungu akubariki sana. Na asante kwa kuchukua muda wako kunisikiza kutoka hapa Mwamogusii TV. Enero Enkoro Yomugusi.
Era nabali bakolera, era nabali bakolera, oh. Era nabali bakolera, era nabali bakolera. Baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo, baechitakana ekere kyabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo. Bale bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere baomoyo. Bale bare n'emechando naende menge, nonye n'endagera tibabwatie bakoria, batarere baekende, batarere baomoyo, batarere baomoyo, batarere baekende, batarere baomoyo. Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa, Nyasaye nanjete omoyo bwokorwa.
Bakorera Chitakana era nabali yeah era nabali bakorera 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 oh bakorera era nabali bakorera atinya mariga bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo era nabali bakorera nabali chitakana era nabali bakorera abarwaire era nabali bakorera abatakana bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo imabaura bachitakana ekerekyabo indamane bachitakana ekerekyabo yeah era nabali bakorera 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 oh bakorera era nabali bakorera atinya mariga bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo kerekyabo bachitakana ekerekyabo era nabali bakorera nabali bakorera era nabali bakorera nabali bakorera era nabali bakorera oh bakorera era nabali bakorera oye chitakana bachitakana kerekyabo chitakana bachitakana kerekyabo hallelujah bachitakana ekerekyabo bachitakana ekerekyabo.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara kigokingokora eba bominto kero mubwate enyangi ekero mubwate ekegeni kende bunyeketia amatanga mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo obwate chikamera chia kisasa mwarachindege buna chikogenda igoro nkobare enamba yaye ya esimi mwanyebwata mwamorangeria ase rigori ria nse Dennis Onyamo Mwamogusii bono television TV mwawochi obuya naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino ka ekero otagete ebiombe bibire powerful nobira agekete kwarire Paulo igotete abande tukorere.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, Enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko ng'ubore
Ee, naboigo.
ase emechandere
Mobwaterane.
oyo otabwati omwabo obwate muramomo oyo obwate omwabo obwate koboko changa nyora konyo yomino
Anchana mwensi. Buna bweanchete. Ee, ere karoche.
chi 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 chi.
Ng'a sponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enkabuneye. Subscribe ase channel yetu ya Prophecy Audiovisual TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii TV.